Kama mtu angawa.
Mavenia WhatsApp kulitokea na ugomvi kidogo. Cha kutokea ile ugomvi ilikuwa ni mwanaume na mwanamke. Sasa huyo mwanaume alikuwa ni mtu anajiunga na serikali. Tokea ugomvi raia ikasikia. Raia kuja amua eti achana chana na huyo mwanamke vya hivyo. Lakini sasa ule mtu wa serikali kama alisikia kisirani kama nini, akamata simu ya yule mwanamke akapasua. Njoo washene nao wakasirika. Ayetu anapasua hii simu. Njoo akakuja sasa bakaanza mpiga, wakamlumiza hapa. Wakapiga mtu wa serikali. Wakati walimlumiza hapa, intervention ikakuya. Bakawabote wakawaloki, wakawaleta aje hapa kwenye gereza. Asa huyo mtu ni mtu alikuwa na titre kabambi, kajua alikuwa majoro. Akaonesha vitambulisho akatoka. Alafu sasa alitoka akacha bale wakawakia kwenye gereza. Huyo gasi kajua mwanamke hawakumbeba. Kawakia kwenye gereza, kana alisikia ni aje, kama ilimpatikia aje, lakini nasikia njoo hali yake. Nako ni alitoka nako aliacha na uana. Kutoka kula kaenda akakamata army akakuya huku. Hawa nao si wanajua ni mkubwa. Bakamfungulia mlango, akaambia atushe prison, bakamtosha. Ndio akapita kamata akashakisha akampiga. Apre kumpiga masasi, alimpiga masasi kani sita. Sita. Apre kumpiga akatoka akakimbilia mangambo huko ile hospitali moja kule ile kumulongwe. Wako na mshona yengine intervention kakuya kaanza mtafuta wakambana wakambeba. Apre kumbeba atujue yengine anatokea sasa na sera hii tukasirika. Ndio na sisi tukakuya tukalunguza nyumba yao.
Kakiwaka moto sana kanatoka pyu. Hata usitoa ndio simama hata pale. Nikia kufa sasa mimi. Hapana.
Ndio.
Toka beti wake. Niko fresh mzima. Na sio mnakuwa afya chupa huko.
Batakipakala rangi tena kina.
Mngemlunguza tu.
Bora na
Waile kwa nyumba tabira.
Sibani poto.